Kenya. Hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo, tunasikiza anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza. Sasa hiyo akili mimi sina. Hiyo sina. Hii anasema ati sisi ni wapumbavu kwa sababu hii maneno ya kuua watoto Gen Z hatuwezani naye. So ndio anasema hii watu wameshindwa kuua watoto ni wapumbavu. So kama kushindwa kuua watoto sisi ni wapumbavu, it's okay. Si ndio? Anasema oh, hii mtu nilikuwa na yeye hawezi hakunisaidia. Hangeweza kunisaidia, he had no capacity to help me. It is true. I have no capacity to help you to cheat the people of Kenya because I'm a Christian. Mimi sina capacity ya kukusaidia kupora mali ya Kenya. Wizi. I lack that capacity, William Ruto. Unisamehe, you picked the wrong fellow. Because wewe ulikuwa unaniambia tunakuja kufanyia Wakenya kazi, ati tutoe watu bottom tupeleke wapi? Ati tuweke pesa kwa mfuko. Wewe ukaanza ile kidogo yuko kwa mfuko ukaanza kutoa. Sasa mimi ningekusaidia namna gani? I am incapable, I was incapable of helping you to rape the country, to deflate the national coffers, to kill Gen Zs, to abduct people. All the things you have done for the last 3 years, I was incapable of helping you because that was not in our manifesto. Ile manifesto ulikuwa naye, you abandoned, ukaingia mambo ya wizi. Na ndio uliona hii maneno ya kuua watu ya Gen Z, ulikuwa na mtu hapo CS Interior akakusaidia abduction na kuua watu, ndio ukamuinua akuja kusaidia sasa wizi. Sasa kazi yenu ni pesa ya SHA, mnagawanya. Ile mingi inawekwa container pale State House. Hii ingine anapatia hii mtu ya soprano na ndege anazunguka akihonga watu. Sasa kama hiyo ndio kazi ulitaka nikusaidie, I'm not available. Si ndio? So mimi niseme nikimalizia, please, we are united, we are one and we'll agree. Si ndio? Na tutakubaliana. Na sisi ni waungwana. Na sisi tutaweka maagano mzuri na hao viongozi wako hapa tutaelewana. Na tutatoa kiongozi ya kupambana na huyo jamaa. Si ndio? So sisi tutakuja Mumbuni kupiga debe ya hiyo kijana yetu Kisoi, na tutaendelea pamoja, we'll work together, but we want to assure you that we are good people and we'll work together. Watu ya family tukae pamoja. Tukae pamoja familia. Familia ipendane isipendane. Ikae pamoja isikae pamoja. Kwa hayo mengi, asanteni sana.